Miongoni mwa taarifa ambazo hivi sasa zinaendelea kuchukua nafasi kwenye vyombo mbalimbali vya habari ulimwenguni ni kuhusiana na stori ambayo inazungumzia mjengo ambao unamilikiwa na nyota wa soka ulimwenguni LIONEL MESSI, ambaye ni raia kutoka nchini Argentina, ambaye kwa sasa ni mchezaji halali wa klabu ya Miami kutokea nchini Marekani. Kama umekuwa ni mtumiaji mzuri wa mitandao mbalimbali ya kijamii, bila shaka itakuwa tayari umeshakutana na hii taarifa ambayo ikihusisha jengo linalomilikiwa na LIONEL MESSI kuvamiwa na wanaharakati wa kimazingira na kisha kuliharibu kimaonekano kwa kulipaka matope, rangi mbalimbali na kisha kulichafua. Na madai ya wao kuweza kufanya hivyo, wamesema jengo hilo limejengwa kimakosa na halipo kwenye plani ya mji wa Ibiza. Waandishi wa habari kutoka nchini Uhispania waliokuwa wakilishuhudia tukio hilo walisogeza vipaza sauti kwa wanaharakati hao wa kimazingira ambao wamechukua uthubutu wa kuliharibu jengo la LIONEL MESSI, na wamepaza sauti zao na kusema kwamba wanafanya hivyo kwa lengo la kufikisha ujumbe ulimwenguni kuhusiana na umuhimu wa mazingira, na wala hawatosita kumchukulia hatua za kisheria au kumpinga mtu yoyote yule ambaye atathubutu kuweza kuchafua mazingira au kwenda kinyume na sheria za kimazingira. Na kama hapa kwenye video jinsi ambavyo unaona hizi video zikionyesha wanaharakati wa kimazingira jinsi ambavyo wanalichafua jengo hili la LIONEL MESSI, na wengine pia wakiwa wameshikilia mabango na wakitoa ujumbe kuhusiana na swala zima la kuweza kuyatunza mazingira. Jengo hili ambalo linamilikiwa na LIONEL MESSI kwa sasa, ambalo aliweza kulinunua mnamo mwaka 2022 huko nchini Uhispania katika mji wa Ibiza. Na kwa hadi hivi sasa bado LIONEL MESSI hajatoa tamko lolote kuhusiana na wanaharakati hao kuweza kuivamia nyumba yake na kisha kuweza kuichafua pamoja na kuichora maandishi tofauti yenye ujumbe wa kimazingira, na huku wengine wakiharibu baadhi ya maeneo ya bustani na wakionyesha msimamo wao kwamba jengo hilo limejengwa kimakosa na wakitaka liweze kuondolewa jengo hilo kwa maana ya kuvunjwa. Rais wa Argentina naye pia amevunja ukimya wake na kuweza kulizungumzia sakata hilo, na ametoa tamko pia kwa vikosi vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba mali za LIONEL MESSI pamoja na familia yake pamoja na yeye mwenyewe binafsi anakuwa na ulinzi wa kutosha ili kuweza kunusuru mali zake pamoja na afya yake. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani na taarifa za matukio mbalimbali ya kitaifa pamoja na kimataifa, endelea kusalia na Mshindo TV kwa muda wote wa masaa 24 kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.